Bana, nipo na Baraka Addison Mpenja Chuma, sauti ya radio. Karibu sana kwenye Random Question.
Bwana, nimefurahi, nilikuwa nasubiri kwa hamu.
Uko vizuri? Kuna siku niliona posti moja huko Kizimkazi, wakaandika wasanii wa Bongo Movie Kizimkazi, na wewe ulikuwa kwenye ile crew ya wasanii, pembeni yako alikaa Uwoya. Ni kweli wewe unaigiza
Bwana mimi siigizi, lakini Kizimkazi bwana, festival nilienda kama mgeni mwalikwa. Bahati mbaya waandaaji wakaniweka kwenye pool ya wasanii. Sasa nikajikuta na mimi nimekaa lile eneo kwa mujibu wa maelekezo ya wale watu wa protocol, lakini mimi sio msanii bwana wa Bongo Movie, na nilipostiwa akaambia wasanii wa Bongo Movie wakiwa Kizimkazi, na mimi nimo nimetoa macho namna hii. Nikasema ise sio mchezo, lakini mimi sio mwigizaji kwa kweli.
hivi? Ili tumuone Baraka amekasirika, anatakiwa kuwa na nini?
Unajua bwana, mimi mpaka nikasirike nachukua muda kidogo. Mimi sipendi kukasirika kwa sababu unapunguza siku za kuishi, lakini kuna vitu vichache ambavyo vinaweza vikanikwaza. Kwa mfano, ukinidanganya huwa sipendi, nitakasirika sana. Lakini mambo mengine yote mimi huwa sichukulii jambo lolote kama ni tatizo. Ukinisema vibaya nacheka, ni changamoto ya kazi. Ukinitenda vibaya hewala, ni sawa, mimi natakiwa kucheka, na ndio maana wanaokaa na mimi ni kucheka tu, yani mimi ni kucheka tu, hata kwenye picha ni kutabasamu tu. Maisha yenyewe mafupi. Leo tuko hapa kwenye random questions, unashangaa kesho mwamba amelala, watu wanaimba hii imeniumiza sana, unajua hii imeniliza sana, watu wanaposti clip tu.
Turubai la zambarau. Sasa hivi kale kawimbo kamechukua kale, tutaonana tena.
Unasikia hiyo wanaimba tutaonana tena, maana hapo mambo yanakuwa yameharibika.
Tayari.
Au unasikia tu labda Mayele clip zamani, anaambia mwamba alikuwa anatangaza, kumbe ndio basi umekwenda. Kwa maisha ni mafupi, tunaishi kidogo sana, inabidi usiwe unakasirika, furahi tu hata kama unakwazika.
Okay, wewe upo kwenye mpira kwa muda sasa. Mchezaji gani ambaye mnawasiliana sana hata baada ya kuondoka Tanzania?
Chama kabla
Baada ya kuondoka Tanzania wale wa kigeni. Mayele.
Mayele Fiston Kalala ni mtu ambaye tunawasiliana, tunazungumza na ni mtu ambaye ni mtu mzuri, ni rafiki mzuri sana Fiston Kalala.
Wakati ulishawahi kumuuliza kwamba "Oya, majini vipi?"
Kwani
Ulishawahi kumuuliza wakati kipindi kile wanasema sema mambo ya majini sijui na nini.
kuhusu
Ulishawahi kumtania?
sijamuuliza. Lakini mtu mzuri ambaye tunapiga story, yuko Misri, bado tunawasiliana naye vizuri sana.
Okay. Baraka, chakula gani ambacho huli kabisa?
Mimi kaka, kwanza mimi kisamvu sili kabisa, mboga hiyo. Unacheka? Sili kisamvu, sijui kwa nini. Lakini chakula ambacho sipendi. Sijui ni mimi nakula kula ingawa nachagua chagua, ila mimi bwana nakula vyote.
Okay.
Ila kisamvu sili.
Okay. Niambie goli ambalo ulishawahi kulitangaza mwenyewe ukapata emotion ya tofauti sana. Japo umetangaza mengi sana magoli kule.
Nafikiri goli la Chama la Simba na Nkana, lile la goli la tatu, ni goli ambalo kila nikilitazama mpaka leo linanisisimua sana. Mimi mwenyewe nadhani sijawahi kutangaza mpira kwa level ile tena. Kila nikipima mechi, yani watu wanapambana kwamba bwana na ile na ile na ile na ile, lakini mimi nikijiassess ile self evaluation, nafikiri best moment ever kwenye football ambayo nimewahi kukutana nayo ni goli la Chama kwenye mechi ya Simba na Nkana Dar es Salaam, goli la kisigino. Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli Chama? Napiga ramli, nachungulia kanuni na sheria za FIFA, magoli kama haya yanaruhusiwa tena? Je, macho yake yanaona kama yake?
Hivi Mpenja, unaamini kuna ulozi duniani?
Ewe bwana, wewe upete wewe bwana. Kaka, ulozi upo.
Uchawi upo?
Uchawi upo.
Serious?
Bwana, uchawi upo. Hata Biblia imezungumza kuhusu uchawi.
Kwa hiyo una sababu.
Hata Qurani takatifu imezungumza kuhusu habari za ushirikina, shiriki. Sio bwana? Kwa hiyo uchawi upo, mimi naamini uchawi upo, na ukizembea unarogwa kweli. Sasa alafu pia mimi nimekaa
Sasa unafanyaje ili usizembee?
Na mimi nimekaa maeneo kama Sumbawanga, mimi nimesoma Sumbawanga A level, Matai Sekondari. Kwa hiyo nimekaa Sumbawanga, hizo habari nazijua. Lakini nimekaa Umalila kwetu ambapo nimezaliwa na kukulia, najua. Si unaelewa bwana eh? Ukienda kanda ya ziwa mambo yapo. Ukienda ukivuka maji vitu vipo.
Ile ndo balaa.
Kaka, uchawi upo, asikutanie mtu na hawa watu wana mambo ya hatari kweli kweli.
Bana, nataka niambie pale Azam TV mnatangaza wengi sana mpira.
Ndio.
Nani ambaye mkitoka nje ya mic ni muongo muongo?
Ngoda.
Ngoda.
Ramadhani Ngoda ni mwongo.
Nani ambaye huwa anapenda kusimulia movie?
Kwenye nani Walugano Mwakalobo ndo mtu kwanza, unaona zile move za mtu zile.
Mkikaa kidogo.
Sijui nini mimi sijui.
Etugu.
Eltuguru sijui kuna nyingine sijui nini na nini Sultani ya zamani.
Sultani.
Wanazo hizi mpya sijui nini, anazijua zote. Tena anakaa anasimulia. Yaani jana mpaka kwenye grupu la kazi wanazungumza yaliyotokea. Au anaweza kaandika huu jamaa mshenzi kweli huyu. Unajiuliza wanaongea nini, kumbe ni movie. Gwalugano Mwakalobo bwana anafuatilia sana movie na anasimulia sana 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 sana. Anapenda sana mambo haya ya movie.
Anayependa sana fashion.
Fashion kwa watangazaji wa football. Angekuwepo labda kwa sababu Hashimu ameondoka, yuko Azam FC. Azam ndo nani? Hashimu ndo Sharobaro.
Okay.
Unajua Hashimu bwana ni mtu anapenda kuvaa hata masuruali ya Hashimu ni mafupi. Kama hayajamtosha kumbe ndo style yake, visweta nini. Kwa Hashimu ndo anapenda sana Bisho, yani Bisho Town Hashimu Ibwe.
Bisho.
Msemaji wa Azam FC, lakini kwa sababu bado yuko Azam, kwa sisi watangazaji wa Azam Media Limited, yeye ndo anapenda sana fashion. Wengine wote sasa Ngoda anajua fashion gani. Kwanza Ngoda masuruali yake makubwa makubwa, viatu virefu kama samaki. Umeona bwana, ukimwangalia nani labda Mzinga naye anavaa kanzu za zamani, anavaa kanzu Karume bwana. Ma t-shirt ya Chelsea. Sema Mzinga anavaa t-shirt ya Chelsea ya Mazembe, kachomekea na mashati yake yale, sasa na kitambi Mzinga, yani vurugu vurugu tupu. Mtangazaji gani mwingine? Ahmed Hassan labda suti, mashati yake mabaya. Gwalugano kidogo, labda misuli misuli kwa sababu anafanya fanya gym, lakini mimi ndo bingwa sasa wa kutupia. Mimi ndo navaa yani kistar.
Sitoi comments, najua umenitega.
So namna hii.
Sisemi, sisemi.
Unaona namna hii.
Sisemi.
Bulbul.
Ngoja tumalize kwanza interview. Okay, niambie mtangazaji ambaye kwenye msosi huwa hachelewi kantini yani.
Kula. Mtu anayewahi kula bwana kwa Azam.
Na mnajua akienda huko ni shughuli yani.
Mtu anayewahi kula yani yeye mapema yuko pale. Ngoda. Ngoda anawahi kula. Anakula chakula kidogo tu ila anawahi huyo kula Ngoda, hatari.
Mtajie sifa ya ajabu ajabu ya mzee Mvula.
Hassan Hemedi Mvula.
Mzee wa kipato huleta majivuno.
Ana maneno ya ovyo sana. Yale maneno yote ya ovyo unayojua kwenye simulizi zake lazima unajua ndo anasimulia hapo. Unajua yule mtoto anatia neno moja fulani hapo, silitaji kwa sababu tuko live bwana. Analeta mambo ya kinani, yani lazima weke lile neno, yani maneno magumu magumu, matusi matusi yale kwenye kusimulia simulia ndio yanayofanya ananogesha nogesha Babu Hassan Hemedi Mvula.
Mpenja, cha mwisho, kitu gani watu wakifahamu kuhusu Mpenja na wanatakiwa wakifahamu?
Mimi? Mi bwana sipendi kula.
Kula?
Yaani mimi ingekuwa unaweza ukaishi bila kula, mimi ningekuwa sili. Yaani mimi nikishafika kula ni kuvutana, lazima ni amshwe ni kurupushwe. Yaani ni kazi kweli. Hata nikiulizwa utakula nini, siwezi kuchagua wapike nini. Sina uchaguzi wowote. Kwa hiyo nawapa tabu kweli familia yangu, nitakula nini. Mimi ni mtu wa mimi napenda penda kunywa kidogo juisi, lakini kula au ndo basi ninenepe.
Okay.
Sema saizi wanasema nimenenepa, unanionaje upete?
Uko vizuri. Alafu umekuwa mweupe kidogo.
Nimekuwa mweupe?
Bwana, nilikuwa sitaki kabisa kugusia hili.
Mbona
Na nilisema ni la mwisho, lakini bonus tu kama itakupendeza.
la mwisho tena nyingine. Bonus.
Hivi. Sifa ya Harmonize sasa hivi.
Ha, Konde Boy.
Sasa hivi.
Yo.
Sifa kubwa ni wadada ambao mashallah tunasema Miss Bantu.
Wale wenye makalio makubwa.
Kilimanjaro kubwa.
Ili Mpenja muone mtu inakuwaje?
Ili Ili mimi ili ni basmati Sheikh.
Anatakiwa kuwa na sifa gani? Mpenja.
Wewe unanielewa? Mtu mmoja hivi portable. Mimi bwana, mzigo mkubwa wa nini na upeleka wapi? Kwa mfano yule malaika alivyokuwa na mwili mkubwa ule mlima Kilimanjaro. Mimi na mwili ndo napotea huko najificha namna hii. Kwa hiyo mimi napenda basmati, mwanamke ambaye ni portable, naweza easy to carry. Nikienda beach naweza nikabeba nikaondoka naye.
Bana, shukrani sana.
Mbona hujaniuliza watangazaji gani wa nje ya Azam nawapenda bwana? Acha ukorofi bwana.
Yeah. Swali la msingi sana.
Uliza swali.
Sawa. Swali langu ni kwamba ukitoa pale Azam TV, watangazaji gani ambao wewe ukishaona tu wapo mtamboni lazima ukae uchukue nondo?
Nazareth Upete anayeniuliza maswali. Na nimesema makusudi kwa sababu usingeniuliza hilo swali. Kwa sababu unajua ningekutaja na wewe hutaki kujipa ujiko. Sasa mimi ndo nakwambia. Jamani, mtangazaji wa nje ya Azam naye mkubali Nazareth Upete. Ni kijana anayefanya tafiti, anajua kusimulia hayo anayoyafanyia tafiti, na ana mbwembwe na makogo, udambu udambu kwenye kutangaza kwake. Mimi ananifurahisha sana. Ziko nyakati ambazo nikikwama kabisa huwa nampigia simu kijana wangu niandalie introduction ya mechi fulani, basi ananiandikia humo simulizi zake mpaka Sultani yule wa Zanzibar, yule anaitwa Sultani wa Zanzibar alimuolewa yule na Said, Malalo ya kijana huyu.
Said.
Kwa hiyo namkubali sana Nazareth Upete.
Shukrani sana Mpenja.
Barobaro wa TBC.
Shukrani.
Nakushukuru bwana.